Rabi'an, na saa nyingine ya nne, Sheikh anasema idha ra'aita as-saima ya'kulu. Na huu ni wajibu wa nasaha baina yetu sisi Waislamu. Wakati mwingine inatakiwa tukumbushane sisi, tuelekezane. Usikae kimya unapomuona ndugu yako anakosea na lile jambo wewe unalijua. Tumia usulubu mzuri wa hikma na upole kumueleza ndugu yako, lakini usikae kimya. Sheikh anatuambia idha ra'aita as-saima ya'kulu, na pindi utakapomuona mfungaji anakula, au yashrabu, au anakunywa, au yafalu ba'd al-mufattirat, au anayafanya baadhi ya mambo yenye kufunguza. Hata kama sio kula na kunywa, anafanya jingine ambalo unajua hili linafunguza. Sheikh anasema wajibu wetu hapa, faqum bitambihi ala dhalika, nasimama kwa kumzindua yeye juu ya jambo hilo. Faqum bitambihihi ala dhalika, nasimama wewe kwa kumzindua yeye juu ya hilo. Waqul lah, nasema kumwambia yeye, intabih, zinduka bwana, anta saim, wewe ni mwenye kufunga bwana. Wa hadha wajibun alaik, na jambo hili la kumzindua mwenzako ni wajibu juu yako. Usiseme shauri yake bwana, tajua mwenyewe bwana. Mimi sipendi kumfuatilia mtu bwana. Pana watu wanaona akisema hivyo basi yeye ni mtu mzuri, mtu smart. Mimi sitaki kufuatilia mambo ya watu, atajua mwenyewe bwana. Na Uislamu hauko hivyo. Kunasihiana katika dini yetu, kukumbushana, sio kufuatiliana. Kunasihiana sisi Waislamu na kukumbushana mambo ya dini yetu ni moja katika haki zilizokuwa baina yetu. Wanushu likulli muslim. Jambo hili masahaba walikula kiapo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walitoa kiapo cha utiifu kwa Mtume alayhi salam, pamoja na mambo mengine mengi waliowapia kwamba watatii na hili nalo, na kutoa nasaha kwa kila Muislamu. Kwa hivyo kutoa nasaha sio ukiherehere, hata kama yule unayemnasihi atakutafsiri kiherehere, shauri yake na Mungu wake. Hata kama watu waliokuzunguka watakuona wewe bwana mnaa sana, wewe bwana, mbona unaunaa, kwamba ukiona jambo, jamani twende tukaswali, mbona hamswali, twendeni msikitini bwana. Ah, shekhe wewe Ramadhani bwana unakula bwana, mfano wafanyakazi wenzako, mcha Allah bwana, wewe si Muislamu bwana, funga bwana. Kaka mbona uswali bwana, tunakwenda kuswali tunarudi umekaa tu kwenye kompyuta hapo, si dakika chache tu na bosi ameruhusu tuende shekhe tukaswali bwana. Usi ukiherehere. Na kama kuna mtu atatafsiri ukiherehere huyu, mwache na Mola wake, ni mtu jahili aje, huo ndio wajibu. Yani kama kuna mambo ambayo yanatakiwa tuwe wanoko ni kwenye mambo haya kunasihiana, kuwa mnoko kweli kweli. Jambo la dini unasema, toa tambihi, unaeleza, kwa sababu kuna thawabu. Lakini hili hatulifanyi, tuna mengine, si ndio? Tuna mengine, na ndio maana wakati mwingine watu wanakuwa wagumu kusikia nasaha. Wewe hujawahi kumwambia mtu mambo ya dini, unoko wako ni kufuatilia mambo yake binafsi tu. Kaingia saa ngapi, kutoka saa ngapi, jirani mbea kweli kweli. Sasa atakusikiliza hiyo sunna yako. Wewe kazi yako kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Lakini ukiwa utaratibu wako ni nasaha katika dini, khair, Allah atakujalia kabuli. Sasa hilo jambo, wa hadha wajibun alaik, na jambo hili ni wajibu juu yako. Kwa nini ni wajibu? Li'annahu at-ta'awunu 'ala al-khair, kwa sababu jambo hilo ni kusaidiana juu ya khairi. Naam. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika amesema Allah ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni kwa maana nyinyi Waislamu juu ya wema na uchamungu. Mambo ya wema na mambo ya uchamungu saidianeni, mkumbushe mwenzako, mnasihi, muunge mkono katika jambo lako, mtie nguvu maadamu ni jambo la wema na uchamungu. Wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Wattaqullah, na muogopeni Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu, ni mkali wa adhabu. Al-Maida aya ya pili. Shaka inasema wala yajuzu sukutu anhu, na wala haijuzu Kunyamaza, kumnyamazia yeye, ukapiga kimya, mwenzako anakula pembeni yako, huenda kasahau. Illa idha arafta annahu ma'dhurun kalmaridhi wa nahwihi, illa isipokuwa idha arafta, pindi ukitambua annahu, kwamba yeye ma'dhurun, ni mwenye udhuru. Labda ukijua huyu bwana anakula kweli mchana wa Ramadhani, lakini najua anaumwa, kama vile mgonjwa na mfano wake. Sasa hapo hakuna neno, hakuna kumwambia mbona unakula tena, kwa sababu unajua huyu bwana anaumwa au anatumia dozi, taarifa ya ugonjwa wake unayo, basi hapo unaweza ukapiga kimya kwa sababu unajua kinachoendelea. Tumefahamiana? Naam.